Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza jambo, kichwa chenye ujumbe unasema kabla ya kuoa. Kabla ya kuoa. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mafundisho yakafanyike msaada kwako, akafanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen. Kuna mambo ambayo ya kuzingatia kabla ya kuoa au kuolewa. Mambo ya msingi ya kuzingatia kabla ya kuoa, au kabla ya kuolewa. Jambo la kwanza ni kujua ndoto zako. Ni kujua ndoto zako. Ni kitu gani ambacho unatamani kukikamilisha hapa duniani? Ni kitu gani ambacho unatamani kukikamilisha hapa duniani? Jambo la pili, ujue maono yako. Ingawa maono na ndoto wakati mwingine vinaweza kuwa vinatumika interchangeably. Ujue maono yako. Tunaposoma kwenye Mithali 29:18, Mithali 29:18, maandiko yanasema kwamba pasipo maono watu waacha kujizuia. Watu waacha kujizuia. Vijana wengi wanaoa mtu yoyote kwa sababu hawana maono. Hawajizuii katika kuoa kwao. Hawawi makini katika kuoa kwao kwa sababu bado hawana ndoto walizonazo. Kama ukiwa na ndoto kwenye maisha yako, ukiwa tayari na ndoto, kuna jambo ambalo unatamani kulikamilisha unavyokuwepo hapa duniani. Kama tayari kuna kitu ambacho unatamani kukikamilisha hapa duniani ambacho kitafanya furaha yako iwe timilifu. Hasa pasipo maono watu waacha kujizuia. Hawatajizuia katika kuoa, wataoa tu kwa tamaa zao, kwa kuangalia sura, kwa kuangalia vitu vingine vya nje ambavyo havitaweza kumsaidia. Kabla ya kuoa ni vema ujue ndoto zako ni nini. Lazima uwe na maono. Unataka kukamilisha nini? Ni kitu gani ambacho utakapokamilisha furaha yako itakuwa timilifu? Ni kitu gani ambacho ukikamilisha furaha yako itakuwa timilifu? Kwa sababu hicho ndicho kitakachoamua aina ni mke gani wa kumwoa, ni mume gani wa kuolewa naye. Kama ndoto zako ni kuwa mfanyabiashara mzuri, manake inabidi uoe yule ambaye atakuwa atasupport biashara yako. Atasupport biashara yako. Kama utaoa mtu ambaye hata chembe chembe za kufanya biashara hana, utakapomwoa atakuwa mzigo, na hiyo biashara itakuwa ni mzigo wa peke yako. Na ndio maana kuna watu ambao wafanyabiashara kubwa wameoa watu ambao wanapenda pia biashara, na matokeo yake ni biashara kusonga mbele. Na kama wewe unataka kuwa mtumishi mkubwa, ndoto zako ni kuwa mtumishi mkubwa, maono yako ni kuwa mtumishi mkubwa, oa mtu ambaye ana hofu ya Mungu ndani yake, mtu ambaye atakuwa atakutegemeza kwa maombi, mtu ambaye hana utani na mambo ya kimungu, yuko serious na mambo ya Mungu. Lakini kama kabla ya kuoa hauna ndoto yoyote ulionayo kwenye maisha yako, hauna maono yoyote ulionayo kwenye maisha yako, utaoa mtu yoyote yule. Kwa sababu lengo la kuoa pia ni kupata mtu ambaye atakusaidia wewe kufikia ndoto zako, atakusaidia wewe kufikia kutimiza maono yako. Kama wewe ni mfanyabiashara, ndoto zako ni kuwa mfanyabiashara mkubwa, oa mtu ambaye atakusupport kwenye biashara, anapenda pia biashara. Kama wewe maono yako ni kuwa mtumishi mkubwa, oa mtu ambaye yupo vizuri na mambo ya Mungu, yuko serious na mambo ya Mungu, hana mchezo na mambo ya Mungu. Kuna watumishi ambao wameoa wake zao hata siku moja hawezi hata kusimama madhabahuni, hawezi hata kufanya chochote, kuomba hajui, hata ibada tu ni anaenda tu ili mradi. Alioa wakati hajajua ndoto zake vizuri, na kama alikuwa anajua ndoto zake ni kwa namna gani, basi ni kwa sababu ya ujinga. Alioa yoyote yule, alimuoa ili aje ampikie ugali, aje ampikie ugali. Lakini tunahitaji kuwa na watu ambao wanatusaidia kufikia maombi, kufikia ndoto zetu, kufikia kutimiza maono yetu tulionayo katika maisha yetu. Kwa kabla ya kuoa, vema uwe na ndoto katika maisha yako. Lazima uwe na maono kwenye maisha yako. Pasipo maono watu waacha kujizuia. Hautajizuia kama hauna maono, hautakuwa makini katika kuchagua yupi wa kuoa.
na yupi wa kutokuoa au yupi wa kuolewa naye, wa kuolewa naye. Lakini ukiwa na maono utakuwa makini, kwa sababu huyu anayekuja sharti aje asapoti, akusaidie kufikia maono yako, akusaidie kutimiza maono yako, akusaidie kufikia ndoto zako, ndoto zako. Nataka kuwa mtumishi mkubwa? Oa mtu ambaye ana hofu ya Mungu, ambaye ataomba kwa ajili yako, ambaye atakusaidia kwenye huduma, atakusaidia kwenye utumishi. Kabla ya kuoa, uwe na ndoto kwenye maisha yako, uwe na maono kwenye maisha yako, na ndicho kitakachoamua ni yupi wa kumwoa, ni yupi wa kumwoa. Sasa maandiko yanasema heri wawili kuliko mmoja, heri wawili kuliko mmoja. Lakini anaposema heri wawili kuliko mmoja, maana yake mkiwa wawili kuna kusaidiana, kuna kusapotiana ili kufikia ndoto mlizo nazo, kufikia maono mlio nayo. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Mungu akubariki, naamini ya kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Na Roho Mtakatifu akusaidie kupata mtu sahihi atakayekusaidia wewe kufikia ndoto zako, atakayekusaidia wewe kufikisha maono yako katika jina la Yesu. Kila mpango wa adui wa kukuunganisha na mtu sahihi na mtu asiye sahihi, huo mpango sambaratike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kusikiza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.